Leo niko katika mwendelezo wa ziara za kuangalia uwekezaji katika upande wa viwanda. Jana tulikuwa Dodoma kuangalia swala zima la uwekezaji katika upande wa sekta ya mbolea, lakini leo hii tumekuja katika mkoa wa viwanda, mkoa wa Pwani, na leo hii tukiwa katika wilaya ya Mkuranga. Nimefarijika sana kutembelea kiwanda hichi cha BGi ambacho wanafanya kutengeneza malighafi mbalimbali na kama sufuria, lakini zingine kama utengenezaji wa waya. Hii imenipa faraja kwa sababu hapa tumeona kwamba kuna vijana takribani, kwa taarifa niliyopata, takribani vijana 200 kwenda 300 wameajiriwa hapa, wakipata shughuli zao za kila siku, kupata mkate wao kila siku. Hii inaonyesha kwamba juhudi za Daktari Samia Suluhu Hassan katika swala zima kuhamasisha viwanda vikitoa mafanikio makubwa. Kubwa zaidi ni waombe hasa wawekezaji mbalimbali tufanye juhudi ya kutosha. Serikali itatoa miwanya yote ya kuhakikisha kwamba uwekezaji tunaurahisisha zaidi. Lengo kubwa ni kwamba tupate viwanda vingi. Imani yangu kwamba nikiwa waziri wa viwanda na biashara, tukiweka viwanda vingi tutasaidia vijana wetu wengi. Sasa hivi tunafahamu tuna vijana wengi sana wanamaliza vyuo vikuu, wengine vyuo vya kati. Kwa hiyo hawa wote wanataka ajira. Ajira hizi zitapatikana kwa kiwango kikubwa kupitia viwanda. Na nimesema kwamba serikali haiwezi kuajiri kila mtu. Leo hii ukiangalia ajira za serikali ni takriban watu 600,000 na plus, lakini watu wengi wako katika sekta binafsi. Kwa hiyo sisi Wizara ya Viwanda tunajiona kwamba tuna jukumu kubwa kuhakikisha tunatengeneza mazingira wezeshi. Lengo kubwa ni kwamba vijana wetu waweze kupata ajira. Niwaombe wenye viwanda waangalie misingi sasa kuwasaidia hawa waajiriwa wetu wako humu. Nafahamu maeneo kama haya inawezekana ni wachache wenye ajira za mikataba, inawezekana wengine ni vibarua. Kwa hiyo niwaombe hasa wawekezaji vile vile tuangalie maslahi hasa ya watu ambao wanatusaidia kufanya kazi hizi katika viwanda vyetu. Tukifanya hivi tutakuwa tumeisaidia nchi yetu. Ninafahamu kiwanda hichi kwa mfano wameniambia kwamba takriban wamelipa kodi zaidi ya shilingi milioni 600, ambayo ni unaona kwamba ni mchango mkubwa wa taifa letu. Hii ukiachia VAT. Kwa hiyo tuna kila sababu kuhakikisha kwamba tuna support eneo hili. Niwaombe watu wote tuhakikishe tunasaidiana katika swala zima la sekta ya viwanda.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.